Shalom mpendwa mtu wa Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Karibu tusikilize tena neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 23 mstari wa 39 mpaka mstari wa 43. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akasema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, "Amin nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi." Amen. Rafiki yangu mpendwa, mtu wa Mungu unayesikiliza neno la Mungu majira haya, natamani nikukumbushe jambo moja ya kwamba bado maombi unayoyaomba hayajachelewa. Bado maombi unayoendelea kumwomba Mungu hayajachelewa. Hata kama umeona wenzako, watu wa umri kama wa kwako, watu wa wenye nafasi kama ya kwako, wanapata vitu fulani fulani ambavyo wewe huna na wewe hujapata bado. Wapo watu wenye elimu kama ya kwako wamepanda vyeo, wapo watu wenye elimu kama ya kwako wameongezewa mishahara na mambo mengine kama hayo. Sasa wewe umeendelea kumwomba Mungu, bado wakati wa Mungu haujafika, na ukifika huo wakati Mungu atatimiza. Lakini jambo lingine natamani kukukumbusha mpendwa, ni kwamba maombi yako na sala zako ambazo kila wakati unamwomba Mungu, kama maombi hayo hayakuanzia moyoni, yanaweza yasiwe na matokeo. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyaombee kulingana na wakati. Inawezekana hauna msukumo wa kuomba jambo fulani, Roho Mtakatifu hajakuelekeza uombe jambo fulani, lakini umeamka kuliombea jambo. Inawezekana haliko katikati ya mpango wa Mungu, liko katika mpango wako. Kwa hiyo yale maombi unavyoomba wewe unaamini ya kwamba yatajibiwa haraka, lakini kwa bahati mbaya unakuja kujikuta kwamba yale maombi hayajibiwi kwa upesi. Kwa sababu gani? Yapo kwenye ratiba zako, lakini kwa ratiba ya Mungu bado haijakuwepo. Kwa hiyo nakukumbusha kuwa wakati wote unapomuomba Mungu, unaposikia ndani msukumo wa kuomba jambo fulani, unasikia uchungu, unasikia hali ya kulia, unasikia huzuni kwa ajili ya jambo fulani, unajisikia msukumo wa kumwombea mtu fulani, unajisikia msukumo wa kuombea jambo lolote lile ambalo Roho Mtakatifu anakufunulia ama anakuelekeza. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, unapata msukumo, hilo jambo liombee, litakuwa na matokeo. Lakini tusitarajie kwamba yale mambo ambayo wakati mwingine tunaibukia kuyasikia kwa watu, umesikia mtu fulani amefanikiwa jambo fulani na wewe umeanza kuombea hilo jambo kwa sababu umesikia amefanikiwa. Umesikia mtu fulani amesema nimefunga nikaomba jambo fulani nikafanikiwa, na wewe ukaamua kufunga kwa sababu ya kuliombea jambo hilo. Hauna msukumo wowote, hakuna chochote ambacho kimekusukuma ndani kuombea jambo fulani, lakini umeamua kuliombea kutokana na masikio yako kusikia ushuhuda wa mtu ama kusikia habari za mtu anavyoongea. Kwa hiyo jitahidi sana yale ambayo unayaombea usikie msukumo ndani. Ukijisikia msukumo ndani, msukumo wa kweli kutoka ndani ya moyo wako, ni sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inazungumza na wewe. Wakati mwingine haiji mara moja, haiji mara mbili, inakuja zaidi ya mara moja. Kwa hiyo inapokuja ndani yako, fanyia kazi. Huyu mwivi aliyekuwa pale pale msalabani, taito yake, utambulisho wake katika jamii ni mwizi. Hata jina lake hatukuambiwa, ni mwizi. Na huyu ambaye ameitwa mwizi ana mwenzake, wako waizi wawili, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto. Na huyu mmoja akasema, akamtukana Yesu, akamwambia, wewe si mwana wa Mungu, wewe si una uwezo wa kujiokoa, ujiokoe na si utuokoe. Lakini huyu mmoja moyo wake unatambua ya kwamba hii ni haki yangu mimi kuangamia, ni haki yangu mimi kuangikwa. Kwa hiyo anamwambia mwenzake, ina maana wewe haumwogopi Mungu? Sisi tumeangikwa hapa, ni haki yetu kutokana na maovu tuliyoyafanya. Akamgeukia Yesu akamwambia, "Ee Yesu, utakapoenda mbinguni unikumbuke na mimi." Na pale pale Yesu akamwambia kwamba hakika tutakuwa pamoja peponi. Kwa hiyo lile jibu lilikuwa ni jibu la faraja kwake. Yule mwingine hatujui alijisikia vipi baada ya lile jibu la Yesu kwa yule mwenzake ambaye alitambua Wakati ule. Kwa hiyo kitu kilichomsukuma yule amuombe Mungu rehema, alitambua hilo, na ndani yake akasikia msukumo wa kwamba kweli hii ni haki yangu mimi kupata, lakini ngoja nizungumze na Mungu, labda ninaweza kupata huruma ya Mungu, huruma ya Yesu katika maisha yangu. Na ikatokea hivyo, akapata hiyo neema. Kwa hiyo nakukumbusha ya kwamba bado wakati wa Mungu wa kukusaidia upo, umepangiliwa. Usikate tamaa wala kuchoka kuendelea kuomba. Mungu akubariki na Mungu akutunze, mpendwa mtu wa Mungu.